Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Kwa hakika kama tulivyotoa ahadi siku ya Alhamisi katika kuieleza haki ya mzazi ambao atafanyiwa yeye na watoto wake au na mtoto wake, tukieleza aya muhimu ndani ya Qur'ani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja aya nyingi ndani ya Qur'ani ya kueleza umuhimu mtoto kumwajua wazee wake wawili. Tukienda katika Suratul Isra ametaja masala ya wazazi wawili, katika Suratul Ankabut ametaja hukumu ya wazazi wawili, katika Suratul Jathia, katika Suratul Luqman, yote ukifungua Mwenyezi Mungu ameziletea aya za kuonyesha umuhimu wa wazazi wawili juu ya kijana. Katika nasaha yetu ya Alhamis tulimweleza kijana kwamba haifai kumweleza mzazi wake neno ambalo atakunda uso ule mzazi, ama atasikia uhu ndani ya roho yake, asikie unyonge. Tukamwambia haifai kabisa, na leo akifanya hivyo atapata madhambi makubwa. Isa Mwenyezi Mungu akatuonyesha wale wazazi, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, kwamba haswa wale wazazi wawili watakapofika katika umri wa alghalib, umri mkubwa, basi zile network kupotea kwa wale wazazi, zile network kupotea, watu wakiwa watu wazima, utamwona ufanya mambo kama ya kijana mdogo. Basi wewe usikasirike wakati kumwona mzazi wako afanye vitendo vya mtoto mchanga, haifai kukasirika, lazima ustahimili zaidi. Ule ndio wakati ambao ni majensi kwako wewe kuutunga wakati ule kwa wazazi wako. Wala tanharhuma, usijaribu kuwarukia, tunga sana kuwarukia wazee wako wawili. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, Mwenyezi Mungu kisa akatwambia uwafinike. Hii ni kinaya katika ilmu albalagha, uwafinike wazee wawili janaha rahma, ubawa wa ruhuma na masikitiko, kama vile kuku anapowakusanya watoto wake akawatia ndani ya nini, ya mabawa yake yale, kwa ajili wasidhurike wala wasipate tabu. Basi na wewe iwe na janaha rahma, ubawa wa huruma wa masikitiko juu ya wazazi wako wawili, wafinike wasipate tabu, wasipate shida, wasipate madhara. Alhasili, mambo ya wazazi ni mengi, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ruhusa katika ibada fulani, uwate ibada usizifanye ukawasize wazee wako wawili. Kama hadithi zimekuja nyingi kwamba moja hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar, alikuja bana mmoja akataka ruhusa kwa mtumi kwenda kupigana jihadi. Jihadi ni katika amali kubwa katika amali za dini. Mtumi akamwambia, ahayu walidak, ahayu walidak, wako hai wazee wako wawili? Qala naam. Ule bwana akamwambia wako hai. Akamwambia fafihima fajahid, nenda kapigane jihadi katika wazee wako wawili, watana na jihadi hii ya kwenda kuwa makafiri. Kwa hapa utaona Mwenyezi Mungu kuna zile faradhi za kifaya. Basi mzazi wako akikukataza faradhi ya kifaya usiifanye, utapata thawabu zaidi kuliko kwenda kuifanya, uwasikize wao. Tupige mfano, amekufa mtu ataka kwenda kuzikwa, ni faradhi kifaya, si watu wote. Mzee wako akikwambia keti, usiende kuzika, unisikize mimi au unitumikie mimi, basi zile thawabu utakazozipata kwa mzee wako ni kubwa zaidi kuliko kwenda kuzika. Na tunajua thawabu kwenda kuzika, tumeambiwa mwenye kumswalia maiti na akenda akapaka mpaka akamzika atapata jabali mawili ya Uhud ya thawabu, majabali makubwa mawili ya Uhud thawabu zake. Lakini ukiwata kuzika ukamsikiza babako utapata zaidi ya majabali mawili ya thawabu. Masala ya wazazi wawili ni marefu sana, na hadithi nyingine iliyopokewa na Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu, hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu hakipendi japokuwa amekiumba na amekiweka kwa maslaha kuliko talaka, kuliko talaka. Abdullah ibn Umar alikuwa na mwanamke ampenda sana, alikuwa ampenda sana, lakini babake Saidina Umar akimwangalia yule mwanamke amuona si mwanamke wa kisawasawa, akamwambia mwate. Abdullah ibn Umar likamwelea uzito, akakataa kumwata. Saidina Umar akaendea kwa Mtume akamwambia, nimemwambia mwanangu amwate mke wake. Mtume akamuuliza kwa sababu gani, sababu gani, sababu gani? Alimwambia Abdullah bin Umar, muwate mke wako madamu babako amekwambia. Ni jambo ambalo latukiza sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuonyesha sharafu ya mzazi kwa kijana chake. Na mmoja alimwendea Abi Darda akamwambia, ya Abi Darda, mimi nilikuwa na babangu, tumekuwa pamoja mpaka amenioza mke na nampenda, ameniambia nimwate. Kisha akamwambia Abi Darda, akamwambia siwezi kukwambia umwasi mzazi wako, wala siwezi kukwambia umwate mke wako, lakini nitakwambia maneno aliyosikia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akisema, ukiwa binadamu yoyote, muumini yoyote, ana milango miwili kesho akhira, ana mlango wa pepo, ana na mlango wa moto. Akamwambia, basi wewe ukitaka kuufunga mlango wako wa moto, basi muasi mzazi wako. Ukiwataka kufunga mlango wako wa pepo, muasi mzazi wako. Ule hapana budi, lazima mwate mke wake. Hizi zote ni fadhila za kuonyesha umuhimu wa mtoto kumtii babake. Katika hadithi nyingine alikuja bwana mmoja kutoka Yemen akamwambia Rasulullah, nina hamu na napenda, nataka kwenda kupigana jihadi na nataka kwenda kuhiji. Mtume akamuuliza, umekuja kwangu mimi kutaka mambo haya mawili, umepata idhini kwa babako? Akamwambia la. Akamwambia rudi kwa babako, kaketi na babako, akikupa ruhusa ahlan wa sahlan, akikataa keti na yeye, utapata thawabu za jihad, utapata thawabu za hija, utapata thawabu za umra. Haya ni maneno makubwa juu ya wazazi. Kisha katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim kumpokea Abi Huraira, Mtume asema hakuna kitu ambacho chaweza kutosheleza kwa umefanya kitu cha muhimu kumfanyia mzazi wako, ukamlisha, ukamvisha, ukamfanyia kila alitakalo, kila alitakalo ukamfanyizia. Mtume akwambia bado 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 hujafanya la kutosha. Akamwambia pengine henda Ikawa utakuwa umemtenda zema babako, ukimpata babako ni mtumwa, ukatoa pesa ukamnunua ukamwata huri, basi hapo kidogo utakuwa umefanya wema kwa babako. Masala ya baba kwa mtoto ni mambo makubwa sana, kama tulivyozungumza jana. Msingi wa amali zako, msingi wa ufunguo wako wa pepo ni wazazi wako wawili. Na mtu yoyote atakayekubarikiwa katika umri wake huo ni umri mrefu na riziki yake akundukiwe na watii wazee wake wawili na kuunga arhami zake. Hii ni guarantee ya Mtume. Yoyote atakaye kupewa umri mrefu, atakaye kukunduliwa katika maisha yake, awatii wazee wake wawili. Tukimalizia kisa chetu, bwana mmoja alimwambia mamake, mama, nataka tutoke, kwa hii lugha ya siku hizi, nataka kutoka na wewe out, maana nataka kwenda kumtembeza, kumfurahisha. Mama, nataka twende tukatoke out, nataka kwenda kufurahisha, kukustarehesha. Kamba ahlan wa sahlan mwanangu, tayari nataka kwenda na wewe. Akachukua gari lake Pajero kubwa, akamweka ndani ya Pajero. Wakiondoka kilomita moja, ule mama alimuuliza, akamwambia, mwanangu, hii round ni nini? Akamwambia, mama, ni steering hii. Akamwambia, hii ni steering. Akamwambia nzuri. Akasonga mbele, akamwambia, hii kama kijiti kilichosimama hapa nini? Akamwambia, hii ni gea mama. Akama kidogo akamuuliza tena, akamwambia, hii upande huo? Akamwambia, hii ni full drill ile ya nini yaitwaje ile mara mbili baada ya gea kuna na nyingine ile four wheel driver. Akifika mbele akamwambia, hichi kiduri chekundu kinachowaka nini? Akamwambia, mama, hii ni alama ya kuwa umefunga belt. Haya, mama akarudi tena akamwambia hii ya round, akamwambia, mama, hii ni steering hii. Haya, akaenda mbele akamwambia hii, akamwambia mama, simekwambia ni gea? Akamwambia ni gea, sawa sawa. Akamwambia hii ni, akamwambia hii ni four wheel driver. Akamwambia hii nini? Akamwambia mama, nimekwambia hii ni ile ukanda wa kufunga. Akamwambia sawa. Akisonga mbele akamuuliza tena, akamwambia hii nini? Akamwambia hii mama, nimekwambia bwana. Vipi mama wewe? Hii nimekwambia ni steering bwana. Akamwambia mwanangu, mara ni ya tatu tu na kuuliza haya masala, umechoka na kutaka kukasirika. Umenikojolea mara ngapi mimi kwa siku moja? Umenikojolea mara ngapi na sikuudhika na wewe? Umeninyea mara ngapi? Umenichapikia mara ngapi? Umekuwa mgonjwa mara ngapi? Wala sikukasirika wala sikuchoka, nimefurahika na wewe na kikutuza. Leo mara tatu umeshindwa wewe hata kunilipa mimi zema nilizokufanya. Akamwambia hutaweza mwanangu, nimekusamehe na hatuna shida mimi na wewe. Ndio Mtume akasema rahimallahu walidan aana waladahu fi birrihi, Mwenyezi Mungu amrahamu mzazi ambaye atamsaidia mwanawe katika kumtii yeye, asimwemezi kijana saa zote, ni makosa. Watukule huruma wale vijana zako, usiwataka kuwamaliza saa zote, mimi ni baba, mimi ni mama, lazima nikadhaa. Wasikitikie, uwasaidie, uwasamehe. Hii ndio mambo yanatakikana. Na bado masala ya wazazi na watoto inshallah tutaeleza kisa, na msione ni kampeni twajifanyia sisi, kisa tutarudi kwa wazazi tueleze mambo yao yatakayowapata katika uwahalifu watoto wao. Kwa haya machache, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.